Hasa itakapofanyika sasa hivi mtaanza kusahihisha moja kwa moja kwenye mtandao na itatuokolea fedha nyingi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Baraza la Mitihani Tanzania. Mmetengeneza wenyewe mfumo wenyewe, wataalamu. Siku ile nilitoa vyeti hapa kwa wataalamu ambao wametengeneza mfumo huu. Unajua hapa karibuni tulikuwa tunanunua hii mifumo nje, tulikuwa tunainunua. Kwenye mambo ya kidijitali mtaji uko hapa, si ndio? Mtaji uko wapi? Uko kichwani. Yaani ukiwa na watu brain iko vizuri, wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Kwenye mambo mengi mengine unahitaji mtaji wa pesa nyingi, unahitaji mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa nchi yetu, nchi zetu ambazo zinaendelea, tunaweza tukasonga mbele haraka zaidi katika mambo ya kidijitali, na Baraza la Mitihani limeonyesha kazi nzuri sana. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawapongeza vile vile kwa kuchapa kazi, kwa sababu leo siku ya mapumziko bwana, na jana mlikuwa mnasahisha. Kwa hiyo kazi kwenye Baraza la Mitihani inaendelea mbele. Nachoona hapa ni kwamba usahishaji ni mzuri zaidi. Na ulikuwa mzuri kwenye manyo, lakini ulikuwa na gharama kubwa sana. Sasa hivi ni mzuri kama ulivyokuwa wakati ule, lakini uzuri wake ni kwamba unapunguza gharama. Na pengine tunaweza tukaweka wengi zaidi wa kucheki kama nilivyokuwa nasema pale, tukienda kwa mfano kwenye sekondari unaweza kuongeza idadi ya watu wa ku verify kwa sababu gharama nyingine zote tumeshaziokoa. Kwa hiyo tutakwenda mbele hivyo na tutajitahidi, tutashika mkono, tuhakikishe kwamba lengo la kufikia complete digitalization ikifika tarehe mwaka 2025 tuwe tumeshafika. Kwa mara kwa mara nitakuwa na check na nyinyi mnakwendaje, mkikwama niambieni, tusonge.